Kila mmoja ni kuhani, ana uwezo wa kumwendea nani? Yesu. Kwa maneno mnakiri hivyo, ila sijajua kwa matendo, maana tunawakuta nyie wenyewe mko huko kwa mtume na nabii, mko sijui kwa nani. Yani huamini kwamba wewe ukisema Mungu atafanya. Wewe ukishika maji Mungu anaweza kayabariki. Wewe ukishika mafuta yanaweza kubarikiwa. Wewe ukishika chumvi inaweza kubarikiwa. Unaamini, na wewe una Mariamu wako ambaye unamuomba aguse chumvi ibarikiwe, maji yabarikiwe. Yaani wewe huwezi kufika. Muulize jirani yako kwa upendo tu, Mariamu wako ni nani? Anasemaje? Ambako anapitia. Yaani huyo anamwamini kabisa. Ndio maana tuko na watu kanisani leo hatuzioni sadaka zao za maana, michango yao ya maana inaenda kwa Mariamu wake. Anasema yani kule nina uhakika sadaka ukiitoa, yani yule yuko karibu na Mungu, ndio Mariamu wake. Kwa hiyo usiwacheke wale wengine wakati na wewe una Mariamu wako. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaamini kwamba mtu akiwa akiambatana na Yesu sawa sawa, na sisi tutafaidika, kwa sababu akituombea Yesu hawezi kumkataa. Akiomba chochote tutapewa majibu. Kwa hiyo sasa imagine sisi wote hapa tuwe tumeambatana na Yesu sawa sawa, wote tukiomba na tusikia. Hivi unafikiri tutakuwa na kanisa la kawaida kweli? Kwa sababu tayari tumekuwa close na Kristo. Lakini sasa bahati mbaya tuna watu ambao wanatamani kuwa karibu na watu walioambatana na Yesu kwa sababu wao wamejikataa. Umewahi kuona mtu ambaye yeye mwenyewe anayapinga na maombi yake mwenyewe? Yaani anasema nafikiri Mungu anaweza kanisikia mimi. Kuna mtu mmoja alipiga simu akasema, mchungaji niombee. Nikasema unaumwa nini? Akasema naumwa hapa nilipo, naumwa kabisa. Nikamwambia umeomba? Akasema mimi. Nikasema eh. Akasema ndio maana nimekupigia. Nikasema ndio na mimi nakuuliza kwa sababu mimi natakiwa kusapoti maombi yako. Yaani wewe ukiomba na mimi nikikuombea, tujumulishe ya kwako na yangu, yamsumbue Mungu akuponye. Sasa wewe umeomba. Akasema hey, mimi ni wa kuomba Mungu asikie. Sasa nikasema sasa kama unaamini mimi naweza kumuomba Mungu akasikia akashuka kukuponya, si maana yake Mungu anakufahamu, si maana yake Mungu anakusikia, si maana yake Mungu yuko pamoja na wewe. Nikamwambia kwa kadiri unavyofikiri kwamba ukifanya kitu tofauti Mungu anakuona na anachukia, maana yake ndivyo hivyo hivyo ukifanya kitu kizuri na Mungu anakuona pia. Yaani wewe usimfikirie Mungu ni wa kukuangalia kwenye mabaya tu, kwamba ukifanya dhambi anaiona, ukikosea anakuona, ukichukia anakuona, lakini ukitenda mema hakuoni. Hapana. Yaani wewe Mungu ni baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni baba yako. Yaani vile tunavyoishi na watoto nyumbani ndivyo na Mungu anavyoishi na sisi. Kwani katoto kakikukosea, si kuna wakati kanakukosea unakafinya, unakapiga. Lakini katoto kanajua pamoja na kunifinya, kesho mchango wa shule. Unasikia baba, nguo imetatuka. Umetoka kukapiga kamefuta machozi, utarudi asirudi. Sirudi. Baba, na nguo na ile nani, ameanza kupresent mahitaji yake. Yaani hasemi fimbo imefuta ubaba. Amen. Yaani ubaba uko pale pale. Yaani wewe kuwa mwana wa Mungu, yaani ni mwana wa Mungu, kwa hiyo hatukitamka jambo lolote Mungu anakusikia. Amen. Kama imani inavyokutuma, nikimwambia Mgogo, akimwambia Mungu atasikia, maana yake kwanza una imani Mungu yuko anaponya. Sasa lile wazo la kusema Mgogo akiniombea Mungu atasikia, yeye Mungu alishalisikia zamani. Kwa hiyo mimi ninapokuja kuomba anasema unanikumbusha tu, lakini mimi najua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilikuwa naumwa. Sasa mchungaji anawaambia jamani, samahani, mhubiri ambaye tulimwandaa amepata shida. Na akatangaza sasa kanisani, asiseme kuna mambo yametokea.
Akaweka wazi. Akasema mhubiri anaumwa, kwa hiyo hawezi kuja. Sasa Wakristo wengi wana namba zangu wamechukua mtandaoni. Mama mmoja kanipigia. Akasema, mchungaji, tumepata taarifa kwamba hautafika, unaumwa. Nikasema eh. Akasema ni kweli unaumwa? Nikasema eh. Akasema umenivunja moyo sana. Nikasema kwa nini? Akasema unaumwa wewe. Umenivunja moyo kabisa kabisa. Nikamwambia kwa nini? Akasema mimi sikuwahi kuwaza kama na wewe unaweza kuumwa. Nikasema kwa nini? Kwani mimi sio binadamu? Akasema hapana. Yaani wewe unayetuombea, wewe unayevaa nini? Alafu unaumwaje sasa kwa mfano, unaumwaje? Nikasema sasa unamaanisha madokta wote wanaotibu hospitali hawaumwi? Akasema achana na wale, wewe ni wa kuumwa kweli? Kwa akasema umenivunja moyo, yani sijalala usiku kucha, yani hajalala kusikia mimi nimeumwa. Hivi sijui watu wanafikiria vitu gani? Amen. Unajua wakati mwingine yani na sisi ni binadamu kama nyie. Yani kuwa mchungaji ni kipawa, ni wito Mungu anaotuita, lakini hauondoi ubinadamu wetu. Sisi binadamu wa kawaida tunasikia njaa, tunakula, tunalala, tunajigonga, tunaanguka, tunapata ajali. Yaani matatizo yote ambayo wewe unaweza kupitia na sisi tunapitia. Amen. Unanisikia? Yaani kuwa mchungaji hakuondoi magonjwa, hakuondoi njaa, hakuondoi vitu vyote, na sisi tunapitia. Ndio maana tunapowahubiria kwamba hatukiumwa, hatukipitia mateso, usimwache Yesu. Hasa kama sisi hatuumwi, si mtasema mnaongea kwa sababu nyie hamuumwi. Mungekuwa mnaumwa msingesema hivyo. Lakini na sisi tunapitia mateso. Tunapitia mateso. Ndio maana wakati mwingine hata Ayubu watu walimshangaa, mtu wa Mungu unapatwa na majipu. Wakamshambulia, wakamshambulia. Yaani mtu wa Mungu pata majaribu na mateso, na sisi tunayapitia. Ndio maana sisi tunafiwa, na sisi tunalazwa, na sisi watoto wanaumwa, na sisi. Lakini tunapopitia haya na kusimama, ndio mchukue mfano kwamba yani tungekuwa tunaumwa peke yetu, wao wasingeumwa, tungesema ndio maana wamesimama. Lakini mnatuona na sisi tunapitia mateso, alafu hatujamwacha Mungu. Amen. Unanielewa ninachokisema? Yaani kuwa shamba darasa, na sisi tunafanyika shamba darasa.